Ase, kwa mara ya kwanza kabisa Hamisa Mobetto ameamua kutufanyia hili jambo kwa surprise. Unajua mwaka huu ulipoanza tumeona wasanii wengi wakionyesha mijengo yao, tumemwona Wolper akionyesha namna ambavyo amejenga nyumba yake nzuri kabisa na kila mmoja alikuwa anamsifia, japokuwa Wolper ametuonyesha tu nje kwamba nyumba yake ipo hivi. Hivyo tunasubiri sana kuona kwamba ndani itakuwaje. Lakini pia tumemwona Mwijaku ametuonyesha kuanzia nje hadi ndani na watu wengi sana wanamsifia na vitu kama hivyo. Lakini katika mtu ambaye tulikuwa tuna hamu naye sana kuona kwamba nyumba yake itakuwaje, kwa sababu Hamisa ni kati ya wanawake ambao wanapenda kuishi maisha ya private sana, sio mtu ambaye anaposti sana nyumbani kwake ukilinganisha na wanawake wengine kama Tanasha au Zari the Boss Lady. Lakini Hamisa inakuwa ni adimu sana kuona kwamba anaishi sehemu gani, nyumba yake ipoje. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa jana usiku ametuonesha nyumba yake ipoje, na kila mmoja amebaki mdomo wazi na anampongeza sana Hamisa kwa jinsi ambavyo amejenga nyumba nzuri, anaishi kwenye nyumba nzuri. Sidhani kama pale ambapo anaishi sasa hivi amejenga, lakini ni nyumba ambayo amepanga na anaishi mle ndani, lakini watu wanamsifia sana namna ambavyo amedecorate sebule yake ipo smart, kila mmoja anasifia. Sasa jana Hamisa kupitia Snapchat kuna hii hapa video aliposti akiwa anaangalia mpira siku ya jana, na hapa chini ameandika leo hii ninaangalia mpira nyumbani kwangu. Sasa pale chini kuna watu wengi sana wamecomment na asilimia kubwa ya watu wengi wamemsifia Hamisa, kumbe ana nyumba nzuri hivi lakini hatujawahi kuiona. Hivyo watu wengi sana wamempa maua yake Hamisa Mobetto na kumwambia kwamba ana nyumba nzuri sana. Na of course ni nyumba nzuri, nyumba safi na imepangiliwa vizuri kabisa hapo sebuleni. Basi utaandika hapo chini komenti yako kuhusiana na nyumba hii ya Hamisa, unaipa asilimia ngapi kwa uzuri, kwa usafi na vitu kama hivyo. Asilimia kubwa ya watu wengi sana mtandaoni wameishangaa nyumba hii kwa sababu ni jambo ambalo hawakutegemea kabisa, kwa sababu Hamisa sio mtu wa kuposti sana nyumbani kwake, lakini kwa mara ya kwanza kabisa jana tumeweza kuipata nyumba hii na watu wengi wamesifia. Ni tofauti kabisa na nyumba ya Diamond Platnumz, imepoa na vitu kama hivyo, lakini ya Hamisa inaonekana iko smart, iko safi. Na juzi tu hapa kuna baadhi ya watu walianza kumsema kwamba Diamond Platnumz nyumba yake chafu na vitu kama hivyo. Sasa itazame namna ambavyo Hamisa ameipangilia vizuri hapa nyumba yake, na hapo chini utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na nyumba ya Hamisa, lakini pia unaipa asilimia ngapi nyumba hii hapa ya mwanadada mrembo kabisa Hamisa Mobetto. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Asante sana.